Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba haikufanikiwa kupata goli, huku Tanzania Prisons na wao katika kipindi cha kwanza hawakufanikiwa kuifumania nyavu ya klabu ya soka ya Simba. Lakini katika kipindi cha pili kocha Pablo Franco Martini akimtuma Suleiman Matola, basi aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin na akaingia mchezaji Pape Ousmane Sakho, watu hupenda kumuita Pos. Kwa upande mwingine, mara baada ya kuingia Pape Ousmane Sakho, mashambulizi yakaanza ndani ya lango la kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Kwa upande mwingine, katika dakika ya 67 klabu ya soka ya Simba wakaweza kupata mkwaju wa penati kwa mujibu wa refari ambaye siku ya leo alikuwa akiuchezesha mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Mwamuzi anaitwa Ahmada Simba akaweza kuamuru kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Tanzania Prisons aliweza kunawa mpira ambao uliweza kupigwa kama kosi na kuamuru uwe mkwaju wa penati, lakini mchezaji Meddie Kagere Buffalo Striker akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao katika dakika 69 kwa mkwaju wa penalti. Kabla hatujaendelea mbali kukujuza alichokisema afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally, bila kumsahau mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara kuhusiana na mkwaju wa penalti ambao uliweza kutokea. Hebu nenda eneo la comment kisha akatuambie kwa upande wako, je, ile ilikuwa ni penalti halali ama haikuwa penalti halali? Hebu dondosha maoni yako. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi, sasa wanakuwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo miwili. Wana alama 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia afisa habari ama meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally kwa mara ya kwanza ameonja ushindi katika ligi kuu ya NBC katika michezo minne ambayo ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wake anasemaje? Anasema hivi: tumestahili ushindi huu, ushindi wenye thamani kubwa kwa timu yetu. Hongereni mashujaa wetu, mnastahili heshima kwa ushindi huu. Vita bado inaendelea, kituo kinachofuata ni Mbeya Kwanza Februari 6. Kwa upande wake Ahmed Ally ameweza kuwapongeza wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa ushindi huu ambao ameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti mwamuzi Ahmada Simba ambaye ameweza kuuchezesha mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kisha kwa chini Manara akaandika caption inayosema hivi: vipi GSM anahusika? Au akimaanisha kwamba Simba walikuwa wakipata matokeo mabaya na GSM ndiye aliyekuwa akilalamikiwa kwa upangaji wa matokeo, yani timu zinakuwa zinaikamia klabu ya soka Simba. Sasa Manara kwa upande wake anauliza vipi GSM anahusika au? Kwa chini akaandika hivi: caption haina uhusiano na picha ya juu, akimaanisha caption aliyoiandika haihusiani na refari ambaye amechezesha mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa chini akaendelea kusema Manara huwa anapenda tu kuwaposti waungwana marefari wetu, akimaanisha kwamba huyu refari ni muungwana aliyechezesha mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Bwana, iko ni kijembe kizito ambacho amekitoa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga mara baada ya Simba kupata penati na kuscore dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Bwana, kwa hiki alichokisema Manara na alichokisema Ahmed Ally, meneja habari ndani ya kikosi cha Simba, kwa upande wako unaongelea vipi? Nenda tena eneo la comment, ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.